Kama ambavyo tumesikia ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya familia mwaka 2023 inasema imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Kauli mbiu hii kama itatumika vizuri, inalenga kutukumbusha sisi wazazi na walezi umuhimu wa maadili mema na upendo miongoni mwa wanafamilia. Kauli mbiu hii inazikumbusha familia umuhimu wa kuzingatia maadili mema ya Kitanzania katika malezi ya makuzi ya watoto wetu kuanzia ngazi ya familia. Hivyo kila familia ina wajibu wa kuhakikisha watoto wanalelewa katika maadili mema. Familia isipotimiza wajibu wake wa kimalezi, ni dhahiri nyanja nyingine zinazowajibika kumlea mtoto kupata kazi ngumu, na wakati mwingine mtoto hawezi kuelekea katika mwelekeo unaotakiwa. Sote tunafahamu msemo wa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo ni muhimu tuchague kumlea mtoto katika maadili mema. Lakini Waswahili wanaendelea kusema, kama unamlea mtoto wako kwa kumdekeza, jiandae kuandaa mawakili wa kumtetea mwanao hapo baadaye. Aidha, kauli mbiu hii inasisitiza upendo ili kuepusha migogoro isiyokuwa ya lazima inayosababisha familia nyingi kusambaratika na kuacha watoto bila uangalizi wa pamoja na kusababisha kukosa huduma muhimu. Ndugu wananchi, maadhimisho haya yanawakumbusha wazazi na walezi jukumu lao la msingi la malezi ya watoto na familia zao. Ni wajibu wa kila mzazi na kila mlezi kuwa mlezi kwa watoto wake katika maeneo makuu matatu ambayo ni msingi, ambayo ni kumjali mtoto katika mahitaji ya msingi, kumlinda mtoto dhidi ya ukatili na kuzungumza na mtoto mara kwa mara ili kufahamu changamoto zinazomkabili na maendeleo yake kwa ujumla. Na malezi ya mtoto au ya familia yanaanzia kwenye kutafuta mke au mume wa kupata naye watoto. Tusifanye ndoa kama ni jambo la mkumbo, jambo la haraka, jambo la kuona kwamba mwenzangu anaolewa anapata watoto na mimi sipati watoto. Ndoa ndio ina mustakabali wa malezi bora ya watoto wetu hapo baadaye. Katika kufanikisha azma ya maudhui ya siku ya familia leo, niagize wanafamilia wote kukaa pamoja na kujadili changamoto zilizopo katika familia na kuzitafutia majawabu pamoja na amani, upendo, ili kuendelea kudumisha mshikamano na maelewano ndani ya familia na jamii kwa ujumla. Kwa kusisitiza kuendelea kusimamia masuala ya malezi na makuzi ya watoto katika sehemu ya ngazi zote zinazotolea malezi ya watoto wetu. Aidha, wataalamu wetu katika ngazi zote, hakikisheni mnaandaa makongamano mbalimbali yenye lengo la kutoa malezi chanya ya watoto. Husisheni viongozi wa dini katika mijadala ya pamoja ili kutafuta ufumbuzi wa changamoto za malezi duni ya watoto na mmomonyoko wa maadili yanayoshuhudiwa katika jamii kama vile masuala ya ushoga na usagaji. Na makongamano haya yasiishie kwa ngazi ya mkoa au wilaya, yashuke mpaka kwenye ngazi ya vijiji na vitongoji. Tukifika huko ndo pale ambapo tutakwenda mpaka kwenye familia. Lakini wataalamu wetu mnaojihusisha na mambo ya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, wote tusione aibu, tutoke twende tuzungumzie mambo haya. Familia ndo msingi wa kila jambo na jamii yetu. Malezi yao ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine. Tuangalie na tuwajibike katika familia zetu. Tuone watoto wetu wanaangalia vipindi gani kwenye televisheni.
Ambapo siku hii inaelezea kuwa familia ni chanzo cha jamii yoyote duniani, kwa kuwa kila mtu amezaliwa na amekulia katika taasisi hii muhimu katika jamii. Familia inaundwa na mume, mke na watoto, na katika utamaduni wetu ndugu wa karibu wanakuwa sehemu ya familia. Majukumu ya familia ni pamoja na kutoa huduma muhimu ikiwemo mahitaji ya watoto na familia, ulinzi na mawasiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na umuhimu wa familia kama chanzo cha jamii, Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia tamko namba 47/237 la tarehe 20 Mei la mwaka 1993 ilipitisha siku maalum kwa ajili ya kutathmini hali za familia na maendeleo yao. Tanzania ikiwa miongoni mwa wanachama wa Umoja wa Mataifa iliridhia na imekuwa ikiadhimisha siku ya familia kwa kuratibu shughuli mbalimbali zinazohusu maendeleo ya familia.